Siku mingi sana niliongeaka na mwanangu. Yaani je, anasaulika kama anakuwa na baba. Sasa tafuta nimpigie simu kidogo nimjulie hali. Sababu watoto wa siku hizi hawajui kama wanakuwa na baba au mama. Yaani kule alipoenda Chicago anakuwa na sausau nini, anajitia kuwa busy, sijui shule kama anaenda kwa sasa. Hii shida sana. Acha nipige pige kidogo nimjulie hali.
Daddy, what the heck? Come on, daddy.
Mzima.
Yes, daddy.
Ya mzima dadi.
Lakini mwanangu, mbona unakuwa muuni sana kiasi hichi?
Na nini tena dadi?
Yaani mwanangu, tangu ulihamaka Chicago unaniacha mimi huku Kentucky, ndo apenda hata kunipigia, yani tujuliane hali. Kwa nini unakuwa mvuta bangi, unakunywa pombe, sijui unakuwa muuni, shule hauendi, kwa nini?
Unaongea vitu visivyoelewa, bado nipo kwenye mchakato. Mwenyewe ulituma bangi yangu bado hapa haijawaka dadi. Mbona hivyo tunarushiana siku?
Ah, hiyo sasa, hiyo issue mwanangu. Sasa fani kwambie je, mimi ni baba yako na unapaswa nipe heshima ya baba.
Mbona ipo heshima,
Unajua wakati angalia, fani kwambie,
heshima ipo daddy.
fani kwa wewe ungali mtoto sana, ungali mdogo. Wewe unapaswa uende shule, uache bangi, uache pombe. Huyo mlo wako haujakuruhusu. Unajua pombe inaua, bangi inaua, bangi sio. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie mwanangu, acha kuvuta bangi, endelea na shule, piga kazi, uwe mwanaume bora. Unajua pombe haisaidii.
No. No daddy. No daddy. Sijisikii vizuri bana. Mbona unaongea sana daddy? Hata kwenye point kwenye sijajua. Unipigia simu daddy. Nipo kwenye simu mbaya.
Unajua kaka yako alikuwa kaji, kaka yako alikuwa hivyo hivyo, lakini kunakuwa vitu ambavyo alipataka changamoto fulani ndo akaacha kuvuta ile bangi. Sasa mimi napenda wewe ni mwanangu, nakupenda sana, tulitoka mbali sana na wewe, ni mwanangu niliyejizalia. Sasa mimi sitaki tena uendelee na ile tabia, yani tabia mbaya. Unajua kuvuta bangi kunakuwa kunaleta changamoto mbaya sana kwenye maisha. Sasa kitu cha kufanya wewe punguza bangi, punguza pombe nini, fuata mambo ya shule, na ukishamaliza utafanya utakavyo, au sio?
Ndo shauri vipi daddy? Nipo kwenye simu mbaya. Baadaye basi. Mbona hivyo daddy?
Ndo hivyo basi, ujue kama kinywa cha mzee kinanuka, lakini maneno itokayo humo ina maana yake. Ndo hivyo mwanangu, lakini kuvuta bangi sio mzuri eh?
Sio nzuri kwa wale. Unajua bangi ndo zinatupatia steam zetu sisi wasiokuwa na vitu vingi sana. Sasa tukipiga bangi ndo tunakuwa kwenye steam kabisa daddy.
Angalia je, kwa kuongea unapaswa unachunguza maneno yako, ujue mimi ni baba yako. Kuwa na adabu,
Dadi inaeleweka hiyo dadi, dadi vipi bana dadi?
kuwa na adabu, ujue mimi baba yako eh? Nilikuzaa. Unapaswa unaona umuhimu wa udadi, unaniita baba. Ile baba ile ina maana yake.
Nikazani ni mke wangu alinipigia simu.
Ah, kumbe daddy mbona hivyo daddy? Ah, tunaharibishana steam lakini bana.
Unajua nini? Hivyo mimi dadi nilikupigia simu, unaona kama ni maza. Sasa unaona hapo unakosea. Hiyo ni bangi kutumikisha mwanangu. Acha kuvuta bangi, bangi inaua.
Haiui kwa wale wanaotumia busara. Kwa sababu tu mi bangi haiwezi kaniua kwa sababu mi ndo naitumia. Sio yeye ndo inanitumia mimi, no. Ndo hivyo daddy bana, unaongea vitu vingine no bana, no sense tu. Mimi nakata daddy bana. Unakuja tu kuzingua zingua, afu mnaongea, mna lolote. Kukuribishana tu stimu. Yaani wengine daddy kama vipi bana. Acha sisi tupige zetu, tuendelee maisha yetu bana. Unajua vitu vingine sio vya kuongelea. Hebu leta bangi bana. Daddy naye anazingua sana, unajua tena. Vitu vingine sio vya kusumbua sumbuana bana.
Hapa ndo kuna maisha. Kwa hiyo ukiongelea sana vitu vingi, dadi anakuja tu kuzingua zingua. Yeye maisha yake piga na mke wako huko usije ukazingua. Nikazani eti Dike ndo ananipigia mimi simu. Acheni ushobo bana. Kuja tukaribia na tuma simu.
Watoto wa siku hizi yani wanashindana na wazazi wao. Yani uchague uvute bangi, unywe pombe kwa umri wa miaka 19. Yani ukiendelea na hiyo tabia, yani utakuwa mtu gani? Hiyo shida sasa. Hapa cha kufanya, tamtuma kwa babu zake. Akiongea na babu zake, pengine mababu wana maneno mengi, basi unajua watoto wa siku hizi hawaheshimi tena baba zao. Lakini hujue mi baba ni mzaa mwana wangu ili amiliki au nimemmiliki, lakini yeye anataka saa animiliki. Watoto wa siku za mwisho wana mashida. Haya basi, acha nimpigie babu zake. Babu zake akiongea naye pengine hapo pataeleweka, lakini mimi nataka tu mwana wangu aache kuvuta bangi.
Kwanza kunywa bangi au kunywa pombe huharibu tu tabia ya mtu. Na ukivuta ile bangi utapata faida gani kwenye maisha? Hiyo iharibisha tu afya ya mtu, unakuwa mnyonge, sijui ufanyike nini. Hata Biblia inasema mashirika mabaya huharibu tabia nzuri. Ili itafanya mtu haribike. Hata kwenye Wakorintho wa kwanza mstari wa 6 kusoma 10 nasema kama uwezi watu wenye pupa, walevi, watukanyaji na wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa wale watu leo wanakunywa pombe, hawajiheshimu, hawajielewi, hao wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya basi, acha nimpigie babu zake ili waongee na mwanao.
Hata kupokea pokee. Watoto za hii masiku kunywa bangi hawajielewi hata kujielewa. Hata kupokea simu apokee. Anijaribu tena.
Kushanuka huku, kushanuka. Kata tena. Ah, babu naye huyu. Au choki babu lakini. Kushanuka huku babu we.
Je, ni aje
Vipi, mbona hivi babu?
mwanangu? Habari za huko kwanza?
Ah, vile vile tu kwema.
Kwema eh?
Sana tu. Kwani vipi babu? Unagombana?
Hapana, kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Mbona simu saa hii lakini?
Unasema?
Mbona umpige simu hizi saa?
Ya mwanangu, basi nitafuta mbele kujulia hali na kuna jambo moja nataka nikwambie tu mwanangu.
Oh, okay basi.
Ya habari mbele za siku nyingi mwanangu.
Habari ya siku ni nzuri tu babu.
Kweli eh?
Ni nzuri. Kwani vipi?
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Sasa mwanangu, nilipata habari mbaya kutoka kwa dadi wako. Dadi ameniambia kama umeshakuwa muuni, muuni ya kupindukia, yani ushakuwa mtu mbaya sana. Unakunywa bangi, unakunywa pombe, hata kama na shule uendi.
Yaani baba dadi sio mzuri sana.
So,
Nikakwambia nini? Na nyie nao mbona mnazingua zingua kama mmefanana na akili moja hivi?
ukisema hivyo yani utakuwa unakosea. Ujue mimi ni babu eh? Wapisha wananipa heshima. Kwa kuongea na mimi tia heshima. Mimi sio mwenzako kwanza.
Babu ni nyumbani bana. Babu ni nyumbani tu, unazingua babu we.
Sasa
Bado nipo kwenye simu zangu. Kwa hiyo simu ungenipigia hata baadaye.
hapo unamaanisha huko unakunywa bangi au?
Ndo maisha yangu. Kwani kuna ingine maisha tofauti na hii?
Yaani nyinyi watoto wa siku hizi mnaharibika kinyama.
Hakuna mtu anaharibika bana.
Umekuwa mtu muuni, umekunywa bangi, kunywa pombe, hauendi hata shule. Angalia hapa nikwambie. Kukunywa pombe na kuvuta bangi ile hayatakusaidia kwenye maisha yako. Wewe unapaswa kuwa mtu hodari na mtu mkujielewa, unajiheshimu. Hata hapo unajua watoto kibao na watoto. Sasa wale watoto wako watakuheshimu vipi kama hujiheshimu?
Hayo ni maneno yako tu babu bana.
Sasa kitu cha kufanya ni hivi, wewe jiandae kuacha kwanza kuvuta bangi, pombe unakunywa kupitiliza.
Ili nifanye nini? Mbona hivyo babu? Umenikujia au vipi?
Hapana, ujue mimi mtu wa zamani sana, najua mafaa ya bangi, najua mafaa ya kunywa pombe. Mimi nilipitia hivyo vitu sana kitambo, lakini nimeshayaacha. Sasa kitu cha kufanya ni hivi, wewe unapaswa kupunguza bangi na pombe upunguze.
Ili
Najua kwenye pombe au kwenye bangi inakuwa inaleta changamoto mingi sana kwenye maisha. Utakuwa unapata ajali, hautajijua kwa sababu kwa unakunywa pombe kwanza, kunywa kupitiliza. Tena utakuwa unatembea kwenye barabara, unakuwa upigwa na ajali, unapigwa vinene, unagongwa nini, unakufa. Hiyo ni pombe. Hivyo hivyo bangi itakuwa na kusukuma ufanye kitu ambacho hakina maana. Sasa kwani unapata hiyo ajali itakuwa vizuri kwenye familia yako? Ujue wewe ni baba na wewe kuna watoto. Sasa ukikuwa hivyo itakuwa vipi?
mbona unaongea sana vipi babu? Umeshasoma vitabu?
Sio kama ni vitabu, mimi ni mtu najielewa, najua kipi cha poa na kipi kizuri, au kama
Vipi vipi? Haujaenda kumsalimia brother? Mbona unakuja kuniongelesha sana vile saa tumegombana babu.
unajua mwanangu, mimi mtu najielewa, na ndio maana kushauri kama uachane na bangi, uache kuvuta nini, ufuate na shule. Ukikuwa hivyo, yani ukiacha, utakuwa mtu bora sana na wanao watakupenda.
Sasa niko tofauti na nini na wasiokuwa navuta, lakini mbona tunabishara? Lakini kwa hili bangi ni kitu kizuri, ni kama moshi tunaopikia kwenye majiko zetu, kisa tunasikia njaa, tunapenda kupika chakula, au sio babu? Sasa ukisema sema mimi ndo na nani, ni kama vile tunakunywa mioyo. Sasa sema najaribisha babu, niye ndio mnashindwa tu kutuelewa sisi watoto zenu, lakini mbona hivyo mnakuja tu kuongeongea babu, ha?
Unaona je?
Wakosea heshima, mwanze kuanza kutupeleka kusipelekwa, lakini ni vipi bwana babu?
Angalia, acha nikwambie kitu, acha nikwambie kitu.
Ndio babu,
Hiyo yote inakufanya ongee hivyo ni bangi, kwa sababu ungekuwa mtu unajielewa, ungekuwa unamongelesha babu wako kama hivyo. Hiyo ni kosa adabu mwanangu. Unajua, najua kama
bora ndo hapo nimekataa.
unajua kitu
Nitakuja nikukatie simu hapa afu ndo ukuje kunilaumu. Nitakata simu hapa babu.
usijali, fanya nikwambie kitu. Lakini mimi niko tu hapo cha kushauri. Najua mimi mtu bora, najielewa na ndio maana nataka nikushauri. Wewe unajua mtu kwa kuacha kitu ambacho anazoea huwaga na take long. Ndio maana najua wewe kwa kuacha sio vyepesi tena, lakini ukijitahidi utakuwa unapunguza. Kwa wiki unavuta mara moja, unakunywa mara moja au mara mbili kwa wiki ijayo hivyo. Baada ya hapo utafika hata unaacha, au sio? Utajihisi je ukikuwa mtu bora eh? Mtu mkujelewa utakuwa unajihisi je?
Unajua vipi babu?
Mm.
Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu babu, nyinyi yote bababu, nyinyi akili yenu yote inashuka kwenye viatu. Alafu tuseme tu mnashuka kwenye utoto. Kwa sababu unavyoongea hapo mimi sikuelewelewi yani. Upo upo tu sikusikii. Acha zako bana. Nenda ukanywe uji afu ndo uniambie baadaye. Unajua vitu vingine nisije nikakwambia chukua boti rudi Kongo, eti Kongo. Ah, rudi kokote kule bana. Nakuja tu kunizungua hapa.
Lakini hiyo watoto sijui nifanyeje. Mtu atafika ajiue bure sababu yenu. Haya basi, mimi nishakwambia na mmeshaelewa. Basi kama ni hivyo, baba yako ameniambia mimi na mimi nimemwambia baba yako na nitamwambia baba yako kama
Mwambie baba mimi nitamkosea heshima, aje kukosewa hata kwenye maisha yake. Asije kunizingua zingua kwa sababu kila mtu yuko kwenye timu zake. Ya tulie na mimi nitulie zangu. Mbona mnakuja sasa kunizingua babu? Mimi nitakukatia simu hapa ndo unilaumu. Sasa tunafoka bana.
hapa.
Nipo kwenye simu zangu. Nimepokea simu tu ili niwasikilize. Nilikuwa sasa kuna jambo. Maybe mngekuwa sema mnaniambia sema ni munipe bangi hapo ningewasikiliza, lakini mnakuja kuongea pumba. Nonsense.
Mm. Haya basi mwanangu, najua uko kwenye high level. Sisi wa mababu zako mababa zako hautoni tena kama tunafaa. Sasa mimi na ukata basi, tutaongea baadaye. Acha nipigie baba yako nimjulishe.
Siwezi nikaongea na babu baadaye kwa sababu ingekuwa sema ni demu basi ningeongea na wewe.
Angalia ujinga sasa, umeshaenda kwa mademu. Yaani mwanangu, yani umeniharibisha hata na mudi wangu wa leo. Acha basi nikukate.
Kwa sababu akili yako mbovu. Babu, rudi utotoni, mnarudi rudi tu utotoni, akili utotoni.
Unajua nini?
Angalia.
Angalia, nishaangalia mara mbili.
We jiandae ujiazari, eh? Unajua usikue kupata laana bure kwa wazazi. Wewe ni mtoto mdogo sana. Sio kama
Kwa sababu maneno yenu.
Hmm?
Kwa sababu maneno yenu.
Mwanangu, basi mimi naukata. Lakini ujue hivyo utaweza utakuwa upewe laana ya bure mwanangu. Kwa mwelewaji basi. Haya basi.
Mwelewaji baadaye basi.
Mimi nataka niongee na baba yako.
Sasa ningeongea nawe baadaye.
Mimi nataka
Ungekuwa demu ningeongea nawe baadaye.
hiyo shida hiyo. Sasa mimi nataka niongee na baba yako, eh? Kuhusu jambo lote umesema, umenitukana, umenitusi, sababu nataka nikushaurie. Mimi mshauri bora tu, sikukuja kwa ubaya, nimekuja tu kwa uzuri. Sasa mimi nakukata basi. Nisiwe kashushiwa heshima kwa kitu ambacho hakinifai. Sasa mimi nakukata, tutaweza kaongea baadaye mwanangu. Lakini ujue utanikumbukaka, utanikumbuka. Maneno ya mzee inanuka. Lakini I mean, kinywa cha mzee kinanuka. Lakini maneno itokayo ina msingi na ina maana yake. Baadaye
Kwa wale wajinga.
watoto hawasikii wazazi tena. Hao watoto ndio watakao fundishwa sana dunia. Maneno ya wazazi haisikiliki tena. Ukimwambia mtoto aache kitu, hapendi kusikia. Baba yake amemwambia, na mimi hata baba yake ameniambia ili nimshauri, lakini amekataa, amegoma. Sasa mtoto anakataa kufundishwa na wazazi, atafundishwa na nani tena? Haya basi.
Ah, baba mnakuja? Ndiyo mwanangu, nakuja. Habari za asubuhi. Tunalamka vizuri mwetu. Ah, papa. Ah, leo nishachoka basi mnanikuta hapa niko nafagia fagia. Mchwe mbele mtafute kakiti tukale kwanza. Sawa papa, kiti ya hapa. Taikalia hata hapa hivi hapa ndio peko poa hapa. Sawa mwanangu. Sasa vipi kwanza hapo peno? Viko poa kabisa. Mwanangu, nilisikia kama ule mtoto yako je, mtoto anakuwa mpumbavu sana yani. Kwa namwambia kitu, kwa anapenda kusikia. Anakuwa mvuta bangi wa hali ya juu. Sasa mimi jana niliongea naye akanitusitusi nini hivyo, lakini mimi sikufurahiwa, na ndio maana nafika hapa asubuhi hii nikwambie baba yake ili umpe azibu. Ah, yani huyo mtoto ananichosha, anavuta bangi, sijui aendi tena shule, anakunywa pombe, na unajua sasa kama na watoto na wale watoto watawachunga vipi? Sasa mimi akwe hapo nipe ushauri kwa msa, tumsikilize na tumwambie ili asikie. Sasa yeye hataki, wewe ndo baba yake na mimi niko babu wake. Sasa fanya kitu kwa asikie. Baba, mnajua watoto wa siku hizi tena hawana wasikio hivyo. Mimi jana nilimwambia kuhusu hivyo, lakini hakutaka kunisikia, na ndio maana nilikupigia babu zake umwambie, sababu najua nyie wa babu mna maneno na mna maneno kweli, na hata alishinda kusikia. Ni hivyo tu, na mimi hata sina cha kufanya. Sasa watoto wa siku hizi ukisema uwape laana, wewe sasa tena unawaonea. Sasa bangi baba, nikuulize, bangi inakuwa inasaidia nini? Hata ukikunywa pombe unalewa, unakuwa kichakarafu, itakusaidia nini? Hii inaniuma. Sisi tunazaa watoto ili watusaidie, lakini hatuoni mafaa ya kuzaa. Ah, ile swali unauliza kama kwa nini unakuwa unavuta bangi au unavuta sigara. Hapo zamani mu 1988 kulikuwa jamaa mmoja alikuwa anavuta bangi sana, anakunywa pombe. Lakini huyo jamaa aliendelea kunywa pombe na nikaanza kumshauri kuhusu pombe.
Lakini mwenda masiku alikuwa anapunguza kisha akaacha, na akafuatana na Biblia sana. Biblia inamponza na hapa ni mashahidi wa Yehova. Sasa kwa kuvuta bangi, watu wanavuta bangi sababu ya kuwa na nguvu, pengine wale mingi, na bangi inakuwa nasaidia vitu vingi sana, lakini pombe, pengine pombe watu wanakunywa sababu ya kupitiza stress. Sasa hapo mwanangu, hapa sina muda sana. Hapa niko nafukuzia, maana hapa niko busy, natafuta nini nifanye makazi kazi fulani nyumbani. Hapa kuonana sijui kama tutaonana tena, sijui kesho au kesho yake. Lakini kuhusu hiyo sala ya mwanao kuvuta bangi, mimi simo tena, sababu jana amenitukana matusi, amenichamba nini na kuwa nonsense. Ile ni nyuma sana, lakini mie acha niondoke. Sawa baba, maana hapa na mimi nilikuwa nafagia fagia kiwanja. Lakini asante sana kwa kuja. Tutazidi tuwasiliane baba, si unajua hizi masiku niko na kazi mingi sana. Hapa ikishafika hapa pele saa 10 niko naenda mkazi na mimi. Lakini kuhusu je baba, watoto wameshinda. Sasa mtu asiyofundishwa na wazazi, acha afundishwe na dunia. Dunia itamfunza. Haya basi baba, acha nikusindikize. Sawa mwanangu, basi usinisindikize, utanisindikiza hata siku ingine. Ya, acha nijiendeshe basi, najua uko busy unafagia fagia hapa hivyo. Ya, siku ingine tutanisindikiza. Baadaye sasa, baadaye.